Tu. Nini si wokovu? Kwa hiyo kama wokovu ni vile tulivyoelezea, neema ni nini? Okay, nini si wokovu? Moja, wokovu si kuzaliwa familia ya watu waliookoka. Wokovu si kuzaliwa familia ya watu waliookoka. Kwamba mimi Bwana, mama na baba wote nimekuta wameokoka, kwa hiyo na mimi nimekulia humo, yani tunakwenda tangu Sunday school, sasa na mimi mpaka nimekuwa mkubwa, nimeshaokoka na praise na imba na kwaya, yani mimi ni wa humu humu. Hakuna wokovu hapo. Wewe ni mtu wa dhehebu hilo, ila hujaokoka. Kwa hiyo wokovu sio kuzaliwa kwenye familia ya watu waliookoka na kukuzwa kwenye mazingira ya ulokole. Mbili, wokovu si kusali kanisa la watu waliookoka. Wokovu si kusali kanisa la watu waliookoka. Hapo ndipo mabinti wanapopigwaga chango la macho hapo mabinti. Hasa mabinti sasa. Nani anakuchumbia? Ni kaka mmoja hivi anasali kanisa la Kipentekoste kama sisi. Kwa hiyo sasa amekuja na yeye ameokoka, yuko vizuri. Mchungaji wake ni fulani. Si kila anayesali kanisa la Pentekoste ameokoka, sio kila anayesali kanisa la Kristo ameokoka. No! Wokovu ni very personal. Tatu, kuwa kwenye dhehebu la Kristo si wokovu. Kuwa kwenye dhehebu la Kristo. Ni kwa nini nimesema dhehebu la Kristo? Ni kwa sababu kila dhehebu lina msalaba. Uongo kweli?
Ni ukweli.
Kila dhehebu lina msalaba. Kila dhehebu linasherehekea kuzaliwa na kufa kwa Yesu, asilimia kubwa. Wanaamini Yesu alikuja, Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu atarudi. Wengi wanaamini. Si sawa? Kuwa kwenye kanisa linaloamini haya halikufanyi kuokoka. Kama ambavyo kwenda gereji haikufanyi kuwa gari. Au kwenda zizini haikufanyi kuwa ng'ombe. Mwambie jirani yako, umewahi kuwa ng'ombe kwa kwenda zizini?
Kuwa ng'ombe kwenda zizini.
Namba 4. Nini si wokovu? Kubatizwa maji mengi au machache. Kubatizwa maji mengi au machache sio wokovu. Yesu hakuja kubatiza, Yesu alikuja kuokoa. Naomba nisitumie maneno magumu kidogo. Na samahani wa Pentekoste wote mlioko ndani, msiniangalie vibaya. Maji mengi sio wokovu. Na mimi ni Pentekoste. Kwa hiyo msiniti, na nimebatizwa hayo mengi. Wokovu ni zaidi ya kubatizwa.
Kweli.
Ndio maana kuna watu wamebatizwa na wanaendelea na maisha ya dhambi. Kwa hiyo sio kujidai, yaani mimi nimeokoka hadi maji mengi nimebatizwa, hiyo sio shida. Usitutishe na utaratibu wa kanisa lenu. Hapo sasa mtu mwingine asije akasema mtumishi alikuwa vizuri, sema pale alipogusia maji alitugusa. Watumishi niko vizuri tangu mwanzo nimejikagua. Msije mkanigeuka. Nimeshasema hata mimi nimebatizwa hayo mengi, tafadhali tusionane wabaya. Lakini nataka ujue maji hayaokoi. Kutoa sadaka mbalimbali si wokovu. Yaani kwamba mimi hata bahasha ya zaka ninayo kabisa. Yaani mimi sijawahi kula zaka ya Mungu. Yaani niko makini sana, yaani hata mia siri, yaani ningekuwa hata mia natoa shilingi 10 naweka pembeni. Sawa, sio wokovu. Matendo 10:1-3. Matendo 10 sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna mtu anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema alikuwa amejaa matendo mema na kutoa sadaka, na alikuwa akimuomba Mungu daima. Alikuwa mtoaji mpaka malaika akatumwa kuja kumwambia kwamba sadaka zako zimekuwa kero mbinguni. Halo. Kumbe umewahi kutoa sadaka mpaka malaika akaja kwenu kuambia jamani, umetuchosha kuhesabu. Sasa Kornelio alikuja. Wakamwambia sadaka zako na maombi yako vimekuwa nini? Ukumbusho mbinguni, lakini alikuwa hajaokoka. Wakamwambia nenda mtume mtu aende Yafa, atamleta Simoni ambaye atakuhubiria habari njema zitakazoleta wokovu kwako.
Naona.
Hata sadaka zako zikiweka gumzo mbinguni, haujaokoka. Sadaka inahusiana na wokovu. Kwa sababu ukasema ninatoa vizuri na nini, haitakuokoa. Mwisho kwenye kipengele cha nini si wokovu, jambo la sita, kufanya matendo mema. Kufanya matendo mema si wokovu. Efeso 2 8 hadi 9. Mstari utakuwa na panel, maswali yataulizwa, kwa hiyo usijali ukiona umekuwa contradicted, endelea kuwa hivyo hivyo, wakati wa maswali utauliza. Efeso 2:8 hadi 9. Neno la Mungu linasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo ya sheria, ili mtu awaye yote asije akafanyaje? Akajisifu. Kwa hiyo hauwezi ukasema hivi, nitakuwa nawahi sana kanisani na kwa njia hiyo Mungu ataona kwamba nampenda, kwa hiyo nitakuwa nimeokolewa. Nitakuwa yani nafagia kanisa peke yangu na deki, kila maiki zikiharibika nanunua mpya. Yaani matendo mema, lakini hayatoi wokovu. Yanapaswa kuwa ni matunda ya wokovu. Wokovu umesababisha uwe hivyo, sio uwe hivyo halafu iwe ndio uskipu wokovu. Hadi hapo tuko sawa? Sasa kipengele kingine, nini mtu afanye ili aokolewe? Nini mtu afanye ili aokolewe? Nini mtu afanye ili aokolewe? Matendo 2:37 hadi 38. Nini mtu afanye ili aokolewe? Inawezekana umesikia huko ndani akasema sawa, nimeelewa, lakini sasa nifanyeje ili niokolewe mtumishi? Umeongea vingi hadi hapa mpaka vingine nimeanza kusahau, lakini nifanye nini niokolewe? Hapo ndo pazuri sasa. Matendo 2:37 38. Petro, Biblia inasema Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, Petro aliwahubiria watu kwa maneno mengi sana. Mwishoni wakamwambia, maandiko kwenye mstari wa 37, maandiko yanasema mioyo yao ikafanyaje? Ikachomwa. Ikachomwa. Wakasema tufanye nini ndugu zetu ili tupate kuokolewa? Tufanye nini? Ni kweli tumeelewa mtumishi, tangu umeshika mic hapa tunaelewa. Tufanye nini sasa? Kama madhehebu ya Kristo sio wokovu, tufanye nini sasa? Inawezekana naona swali la namna hiyo. Lakini sio wewe peke yako. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30 hadi 34. Matendo 16 mstari wa 30 hadi 34. Naamini wasomi wanajua kushika vizuri namba. Matendo 16 30 hadi 34, alafu wote ni advance. Haina shida. Matendo 16 30 hadi 34. Ni habari za bwana gereza. Baada ya Paulo na Sila kumsifu Mungu, gereza likafunguka. Akaona milango iko wazi, akafikiri ameshatoroka, anataka kujidhuru. Wakamwambia tuko hapa, tutakuwa tunakusubiria wewe. Akawaambia mabwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamjibu tu rahisi, muamini Yesu nawe utaokoka pamoja na watu wa nyumba yako. Sasa wokovu unahusisha vitu vikubwa viwili tu. Jambo la kwanza, kuamini kwa moyo. Kuamini kwa moyo kila alichokifanya Yesu msalabani. Uamini ya kwamba Yesu alikuja katika mwili. Amini moyoni mwako, moyo ndo center ya wokovu. Amini moyoni, sio mdomoni tu. Amini kwenye huo moyo ya kwamba Yesu alikuja duniani, alikuja kwa ajili yako. Alipokufa alikufia wewe. Amechukua hukumu yako. Kubali alichofanya Yesu kwa ujumla, ndio inaitwa kazi ya msalaba. Amini kwa moyo. Sema amini kwa moyo.
Amini kwa moyo.
Sema amini kwa moyo.
Amini kwa moyo.
Mbili, kiri kwa kinywa au kiri waziwazi kwa kinywa. Kuamini moyoni haitoshi. Hivi kama unampenda mtu halafu ukasema hata kama sijasema nampenda tu, hata nisipomwambia ajue tunampenda. Hivi kweli unataka kuniambia nini hapo? Huo upendo ni upendo kweli? Yaani nampenda tu hata kama sisemi. Hiyo ni ngumu. Ila ukisema ninakupenda, ndo maana kumbe huwa ni mkarimu, anaweza akanitendea hata ananitendea, analikola unajua kabisa kweli huu ni upendo. Kuna haja ya kukiri. Hayo utaona kwenye kitabu cha Warumi 10:9 hadi 10. Warumi 10:9 hadi 10. Maandiko yanasema kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni ya kwamba Mungu Yesu alikufa na siku ya tatu Mungu alifufua kutoka katika wafu, utafanyaje? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kuna moyo na kuna mdomo. Vyote lazima vifanyeje? Vifanye kazi. Ushahidi wa mtu aliyewahi kufanya hayo yote mawili, Luka 23. Hii ndio Discovery Bible Study, tuone kama ni kweli au uongo. Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Luka 23 mstari wa 39 Hadi 43. Na ukitoka hapo kayasome, maana nilipata discovery nyingine. Haya maandiko yanatuambia kuhusu watu wawili. Yesu alisulubishwa katikati ya wanyang'anyi wawili. Mmoja mkono wake wa kulia, mwingine mkono wake. Mmoja akakiri anachokiamini. Alikiri nini? Ya kwamba Yesu ni msanii, Yesu ni ragaa, Yesu hana lolote. Akasemaje? Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kama nina mashaka maana yake, kama kweli, maana siamini. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na utuokoe na sisi. Maana yake alidhihirisha mashaka yake kuhusu Yesu, sio imani yake kuhusu Yesu. Wa pili wake alikuwa tofauti. Cha kwanza akamkemea mwenzake. Je, wewe mtu muogopi hata Mungu? Mimi na wewe tumetenda mambo ambayo yanastahili adhabu hii. Je, Yesu anayesamehe dhambi, anayebadilisha watu, ambaye